Mheshimiwa Spika, natoa pongezi kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ikiongozwa na pacha wangu Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni na vyombo vingine vya usalama kwa kufanikisha kukamatwa na kurejeshwa kwa mhalifu aliyetoroka katika gereza nchini Afrika Kusini. Mara tu alipoingia nchini kwetu alikamatwa mhalifu huyu. Natoa pongezi kwa vyombo hivi kwa namna vinavyoshirikiana nasi kukabiliana na matishio mbalimbali na kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kutoa rai kwa Watanzania kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuipongeza JKT kwa kutimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. JKT ilianzishwa rasmi mwezi Julai mwaka 1963 na imeendelea kuandaa vijana kwa kuwapatia mafunzo ya ukakamavu, stadi za kazi, kuwajengea uzalendo na umoja wa kitaifa. Mwezi Julai mwaka huu wa 2023, Mheshimiwa Spika, tunatarajia kufanya maadhimisho ya kutimiza miaka 60 katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Waheshimiwa wabunge na wananchi wote mnakaribishwa kuhudhuria katika maadhimisho hayo ambayo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, kwenye majeshi pia tupo mstari wa mbele kwenye maendeleo ya michezo kwa vijana nchini. Nikushukuru kwa utambulisho kwa timu zetu kama ulivyozitambulisha, lakini napenda nitumie fursa hii kuwapongeza Sajin Taji Selemani Kidunda aliyetwaa ubingwa wa World Boxing Federation in Africa, Sajin Alphonse Felix Simbu aliyepata medali ya shaba katika mbio za Osaka Marathon na Yangzhou Jiangxen International Half Marathon, Private Kasim Mbundikwe na Private Yusufu Changalawe waliopata medali ya shaba kila mmoja katika mashindano ya Jumuiya ya Madola. Mheshimiwa Spika, ushiriki wa majeshi yetu kwenye michezo ngazi ya kimataifa umewezesha Jeshi la Wananchi Tanzania kuimarisha mahusiano na ushirikiano kati yake na nchi rafiki na vyombo vya usalama. Aidha, kupitia shughuli za Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani, Jeshi la Wananchi Tanzania imeweza kujenga uhusiano baina yake na jeshi la nchi ya Ujerumani, ambapo jeshi hilo limetupatia wakufunzi wa michezo ya mpira wa wavu, mpira wa kikapu na ngumi. Mheshimiwa Spika, timu ya mpira wa miguu ya JKT Queens kama ulivyoitambulisha imealikwa kushiriki katika mashindano ya World Military Women Football Championship yatakayofanyika kuanzia tarehe 27 mwaka huu Juni hadi tarehe 9 Julai 2023 nchini Uholanzi. Kutoka Afrika nchi zitakazoshiriki ni tatu tu, na sisi tumo na tunawakilishwa vyema na JKT Queens. Nchi hizi ni Tanzania, Kamerun na Nigeria. Tanzania itakuwa katika kundi moja na nchi za Ufaransa ambaye ni bingwa mtetezi, Korea Kusini na Canada. Mheshimiwa Spika, sasa washabiki wa Yanga na Simba na vilabu vyote na Watanzania tushangilie na kuunga mkono JKT Queens kwa sababu ndiyo inaenda kutuwakilisha kimataifa. Mheshimiwa Spika, timu za jeshi zimeshiriki katika mashindano yanayoandaliwa na TFF ambapo timu ya JKT Queens imefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania kama walivyotuonyesha kombe lao. Vile vile JKT Tanzania ilishiriki ligi daraja la kwanza na imefanikiwa kupanda daraja. Msimu wa ligi wa 2023-2024 itashiriki ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League. Nazipongeza timu hizi kwa mafanikio haya makubwa. Asanteni sana kwa kutuheshimisha. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kuibua vipaji na kuviendeleza kwa lengo la kuinua kiwango cha michezo nchini kama alivyotuagiza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Baraza la Michezo Tanzania na Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA washirikiane kimkakati kuibua vipaji kwenye michezo na sanaa. Mheshimiwa Spika, Kwa mwaka wa fedha 2022/2023, hali ya ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi yetu yenye urefu wa kilomita 5461.2 ambayo inahusisha eneo la nchi kavu na eneo la maji kwa ujumla imeendelea kuwa shwari. Katika mipaka hiyo, licha ya uwepo wa changamoto kadhaa, hapakuwa na matukio ya uhasama baina yetu na nchi tunazopakana nazo. Ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi yetu na nchi tunazopakana nazo imeelezwa kwa kina kuanzia aya ya 12 hadi aya ya 23 ya hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, Kamati ya NUU ilipitia na kujadili utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na kutoa maoni, ushauri na maelekezo yaliyolenga kuboresha utendaji kazi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa maoni, ushauri na maelekezo ya kamati yamefanyiwa kazi na kuzingatiwa wakati wa kuandaa na kukamilisha mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024 ninayowasilisha leo hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022/2023, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa iliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2.714 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo katika mafungu yake matatu: fungu 38 Ngome, fungu 39 JKT na fungu 57 Wizara. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 2.483 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 230.33 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo, na mchanganuo umeonyeshwa katika jedwali namba 2. Mheshimiwa Spika, fungu 38 limepokea fedha za matumizi ya kawaida shilingi trilioni 1.749 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 26.364. Fungu 39 limepokea fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 365.519 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 7. Fungu 57 limepokea fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 17.013 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 82.8. Mchanganuo umeonyeshwa katika jedwali namba 3. Mheshimiwa Spika, shughuli zilizotekelezwa na wizara kwa fedha za matumizi ya kawaida